Mchezaji ambaye anajiona star atakuwa rahisi kwamba yeye ndio top top. Hata katika timu atajiona kwamba yeye ndio mfalme, hata kwenye kufanya maamuzi ya kwenda kuisaidia timu anaweza akafanya vitu ambavyo sivyo. Kwenye mfumo wa aina gani wa kocha Gamondi. Kwa hiyo mimi bado namrespect Chama hata kama ametoka kwenye klabu yangu ameelekea Yanga, lazima nimheshimu Chama kwa mambo makubwa aliyofanya kwenye klabu yangu. Siwezi kumdhihaki hata siku moja, kwa sababu alishawahi kubeba Simba kwenye mabega yake. Ni mechi ya Nkana Red Devils, amebeba Simba kwenye mechi ya Wakongo wale wanaitwa nini wale?
Vita.
AS Vita. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Chama ni bonge la mchezaji. Kinachohitajika sasa hivi ana pressure tu kubwa huku maneno nini. Chama na kitu kimoja cha kuwasikiliza mashabiki. Inatakiwa achane na hayo mambo, ajaribu kuangalia kitu gani kimempeleka Yanga, afanye mambo ambayo mashabiki wa Yanga watajua kweli sasa hivi Chama amekuja Yanga kwa kuibeba Yanga. Naam.
Watu wanasema kwamba dabi hapa ni wanasema kwamba ni dabi ambayo kama kisasi fulani, kwa sababu pengine wanaweza wakauza mechi au la. Tuzungumze kwa jambo la Baleke, tuzungumze kwa jambo la Chama. Chama na Baleke wanaitumikia klabu ya Yanga. Kumbuka mabosi zao walikuwa ni Simba kipindi kile. Pengine unaionaje combination wakiwekwa pamoja kikosi cha kwanza?
Mimi naamini Chama ni professional, ni player mkubwa wa kimataifa. Jean Baleke ni mchezaji wa kimataifa. Sidhani kama wanaweza kuja wakacheza chini ya kiwango kwa sababu eti Chama katokea Simba, eti Jean Baleke katokea Simba. Hivyo ni vitu ambavyo mimi haviniingia akilini. Chama anajua pale ndo maisha yake. Yanga alishasahau tayari maisha ya Simba. Kwa hiyo ina maana sasa akiendelea kuifikiria Simba kwenye kichwa chake atakuwa ni mchezaji mdogo sana. Kwa hiyo mimi sifikirii hicho kitu. Chama sasa hivi akili yake yote anaifikiria nini ataifanyia Yanga. Kwa hiyo sifikirii kwenye kichwa cha Chama kama kuna habari tena ya Simba. Kwa hiyo mimi naamini sasa hivi Chama atahakikisha kumsikiliza Gamondi kuliko mtu aina yoyote ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo maisha yake sasa hivi ameweka mbele kama tai ni Yanga, sio Simba tena. Kwa yote kwa yote, Chama inahitajika asahau anapokuwa kwenye pitch kwamba yeye ni mfalme, asahau kwamba yeye ni mchezaji wa kawaida, kwamba yeye na Kibabage ni sawa, yeye na yao yao wote ni sawa, yeye na Mzize wote ni sawa. Akijitofautisha kwamba yeye ni player mkubwa Yanga, anakwenda kudrop kiwango chake. Inatakiwa yeye athubutu kuipambania Yanga kwa asilimia kubwa, sio kujiona kwamba yeye ni player amewazidi wachezaji wote Yanga. Hakuna. Na ndio maana Chama Simba alikuwa ni mfalme, kwamba Simba inapoanzisha transitions chini, wakifika juu wanamtegemea. Chama amezungukwa na wachezaji wote wakitegemea kwamba yeye ndio engine ya kuanzisha mashambulizi na kwenda kufanyaje kuweza kumfunga mpinzani. Ina maana wachezaji wote wa Simba walikuwa wanafuata maelekezo ya Chama, anataka nini wao ndio waende. Sasa pale Yanga amekutana na watu wote ni wazuri. Ina maana pana Pacome ambaye anatembea, yeye Chama anatembea, anariziki. Kwa nini yeye ajione mfalme? Hakuna hicho kitu mimi nahisi. Wote wachezaji wa Yanga wapo level moja. Na ndo kama kocha ukihitaji kuitengeneza timu yako lazima uwashushe wachezaji wote wawe ni kitu kimoja. Mchezaji ambaye anajiona star atakuwa rahisi kwamba yeye ndo top top. Hata katika timu atajiona kwamba yeye ndo mfalme, hata kwenye kufanya maamuzi ya kwenda kuisaidia timu anaweza akafanya vitu ambavyo sivyo. Mimi naamini Chama ni mchezaji mkubwa, anaelewa kitu ambacho anakifanya, na naamini hata Yanga ataibeba.
Kaka Sam Simba, tuje na ili hapa, tuachane na masuala ya dabi, tuje na vitu ambavyo vya msingi zaidi. Bana, tumeshuhudia sasa hivi wachezaji wamekuwa wakiharibika sana kutokana na uingio wa kimapenzi na mastaa. Achana na wanawake wa kawaida, ni mastaa. Watu wamekuwa wakizungumza sana juu ya utambulisho wa Hajimanara kumtambulisha siku ile Azizki na Mobetto. Viongozi wa nchi walikuwepo, viongozi wa Yanga walikuwepo, akiwemo rais wa Yanga JSM alikuwepo, makamu wa rais alikuwepo, wameshuhudia jambo lile. Comment yako ipi haswa?
Au ni Uswahili, kwa sababu tumeshashuhudia kwa wenzetu duniani mastaa wote kwenye tamasha wanakuja na familia zao, sio leo. Aziz Ki hana mke, tofauti na muda kipindi kile na Feston Kalala Mayele.
Umeshuhudia lakini kwamba Aziz Ki kuna mtu amempa mimba V. Kuna dada mmoja mwanamitindo amempa mimba kabla kutoka na Mobetto, kapewa mimba.
Inawezekana. Mimi ninavyozungumzia Aziz Ki hana familia, si ndivyo? Kama anahitaji kupata mchumba ni kwa procedure zake yeye mwenyewe kwamba anahisi kwamba sasa hivi ninastahili kumtafuta mtu ambaye ni chaguo langu. Kwa hiyo bado yeye mwenyewe lazima tumheshimu kwa mawazo yake. Na kuna mipaka ya kazi. Anaingia contact na Yanga, anaelewa Yanga wanahitaji nini.
Na yule sio mtoto mdogo, yule ni mtu mkubwa na anafahamu sio kwamba Yanga ndo klabu ya kwanza amechezea. Amecheza ASEC na kabla ya ASEC ametokea sehemu nyingine kwa alikuwa anaishi kwenye Ufaransa, anaishi kwenye mazingira ambayo anajua kuna mpira alafu kuna hayo maisha, si ndivyo? Mchezaji hawezi kubanwa kwenye kufanya starehe. Unafanya starehe wakati gani? Si ndivyo? Wakati wa kazi kazi, wakati wa hayo mambo haviingiliani kabisa. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni jambo la ajabu sana. Yule ni mtu wake sasa. Kila Mtanzania anamfahamu kwamba Hamisa Mobetto na Aziz Ki ni mapartner. Kwa hiyo kama ni mapartner wanaenda kwenye maisha namna gani? Hakuna ndoa inayoanzishwa bila mahusiano. Si ndivyo? Hizi ni vijana wa teknolojia. Lazima waanzishe mahusiano na kwenda kwenye ndoa. Hayo mengine ambayo yanakwenda wao wenyewe kuyajenga pembezoni, kwenye sehemu yao ya faragha wanajua wao wenyewe, na wametutambulisha kwenye halaiki kwamba Hamisa Mobetto vs Aziz Ki ni wapenzi. Kwa hiyo kama kuna mtu labda anaona kile kitu hakijafanyika vizuri, mimi namuona huyo hayupo sawa na amepitwa na wakati, kwa sababu tumeona duniani watu wanakuwa na familia zao kwenye matamasha, hata siku kipindi labda wanakuwa machampions, ndivyo? Ni sehemu ya tamasha kama vile. Kwa hiyo mimi namuunga mkono Aziz Ki kufanya yeye mwenyewe kile kitu ambacho anaona kwamba ndo burudani yake na ndo starehe yake kipindi anapokuwa nje ya mpira. Yale ni maisha baada ya mpira, ndivyo? Kwa hiyo ni lazima pia kisaikolojia ana mtu ambaye anamtengeneza. Lazima uwe na ua zuri ambalo unahisi kwamba hili mimi kwangu ni faraja.
Lakini Blaza Sam bwana, watu wamezungumza, wamedoubt watu wengi sana kwamba anachokifanya Aziz Ki ni kama siku hizi ameutambawa kwamba ni star. Mambo ni hadharani, mapenzi vipi na viongozi wakubwa hapo pale.
Mimi sidhani kama kuna, mimi sikani kama kuna kosa. Hamisa Mobetto ni star wa Tanzania, si ndivyo? Aziz Ki ni star wa Dar es Salaam Young Africans, si ndivyo? Na unapoona kwamba mtu anaamua kufanya kitu kama kile na anatangaza, ni jambo la halali. Kinachotakiwa sasa awasimamie kwenye misingi kwamba wafanye kile kitu ambacho kinakubalika duniani na hata kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nafikiri labda wangeshawishi kwenye engo hiyo, lakini sio kusema kwamba kuna doubt yoyote yule kupanda naye kwenye jukwaa kumpa tuzo. Na hatujaona leo siku ya mara ya kwanza Yanga wanakabidhiwa kombe pale, alikuwepo Hamisa Mobetto. Tunaona kwenye tuzo alikuwepo Hamisa Mobetto, juzi tena alikuwepo. Wewe una doubt nini?
Watu wanasema kwamba inaweza akampunguzia credit kuelekea mchezo wa kesho dabi, pengine akamwanza Mobetto.
Hapana, mimi naamini hicho ni kitu ambacho hakiwezekani kwa mtu ambaye anajitambua kitu gani anakifanya, si ndivyo? Mtu ambaye anafahamu mpira una masharti gani, mimi nifanye nini katika haya. Mimi naamini ni mtu ambaye anajitambua yoyote, labda kama hajitambui awe anashindwa hata kuripoti kambini kwa wakati. Hivi kuna mtu ambaye anapenda mambo kama Cristiano Ronaldo, lakini yeye kwenye mazoezi ndio mtu wa kwanza anafika mazoezini, anafanya mazoezi yake pembeni, kocha akija na squad yake na yeye anakuwa wa kwanza. Kwa hiyo mimi naamini ni kujitambua. Na yule pale Cristiano Ronaldo sasa hivi ana miaka zaidi ya na anafanya vizuri, ndio. Kwa hiyo ni kujitambua tu. Hakuna mtu ambaye anajua kufanya mapenzi kama Cristiano Ronaldo, lakini ni mchezaji wa kwanza ambaye ana performance nzuri na nidhamu uwanjani. Kwa hiyo mimi naamini ni career ya mtu. Ukiwa na huruka hiyo ya kutokuwa na nidhamu kwenye uwanja utakuwa huna. Na pia vile vile yule mtu anafanya yale mambo kwenye muda wake mwenyewe private, muda wa kazi anafanya kazi, mazoezini ni mtu wa kwanza. Kwa nini udoubt? Au ni mambo ya kawaida na tujaribu kuyaacha. Unapomtengenezea mtu comment ambazo hazina maana, mimi siko pamoja na hiyo issue.
Sam Simba jana tulikuwa na mkutano kuelekea ligi kuu, of course ingezungumzia msimu 2024 2025. Bodi ya ligi imezungumza watu bwana wamefunguka mengi sana. Jana kuna taarifa imetolewa kwamba sasa hivi wasemaji hawataki kuwa comedian ama kuwa vichekesho. Nimeshuhudia jana Alikamwe ameweza kufanya interview na media moja hivi, siweza kuitaja, amesema kwamba hataki kuchekesha, anaogopa kufungiwa. Mwana bana, leo bwana msemaji wa Yanga nikimzungumzia Hajimanara amefanya mkutano wake wa waandishi wa habari, akasema kwamba najua bodi ya ligi na TFF wamemlenga yeye mapema katika game. Unalizungumziaje?
Kama kuna mtu ameanza kujitoa, ina maana ni yeye, ila kinachohitajika ni uweledi. Uweledi wa vilabu vyetu. Wewe kama ni mwandishi wa habari, inahitajika utumie taarifa zako za kiuandishi kuzipeleka public, kila mtu ajue kwamba hizi taarifa zimetolewa na Rich TV kwa uweledi mkubwa, kwa heshima, si ndivyo? Kwa sababu sasa hivi nyanya zetu, watoto wengi, vijana, unapokuwa unaangalia familia inahitajika ujue umetumia lugha gani, si ndivyo? Kufikisha ujumbe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo havihitaji comedy ukiwa kama mwandishi. Wewe unaongea Unaongea sijui kama msemaji wangu mimi wa Simba Sports Club Ahmed Ally anasema kwamba kuna lijamaa linakuja, likija mawigi yote ya wanawake yataondoka, likisimama golini limepita goli yani wa. Ni vitu ambavyo havina uhalisia na matendo ambayo unatakiwa uongee. Uongee vitu na hata ukileta utani, ulete utani ambao kidogo unaleta hisia sawa sawa na ile jambo ambalo unaongea. Kwa mfano nikimwongea mtu labda Jerry Mulo. Jerry Mulo kipindi kile alikuwa anasema wa matopeni, wa mchangani, ndege ya mwezi kupanda, nyinyi mtabaki wa mchangani. Kuna kitu anapeleka ujumbe kwetu na sisi tupate motivate wa kufanya lile jambo ambalo sisi tunalitamani. Ina maana tulikuwa hatuwezi kufika. Miaka mitatu Yanga walikuwa wanashiriki tournament za Caf. Sisi hata hatujai kushiriki kwa sababu kipindi kile namba zetu zilikuwa ndogo sana Simba na Yanga. Si ndivyo? Kwa hiyo ilikuwa ni mshindi mmoja tu anatoka, ilikuwa ni Yanga. Akiwa bingwa anaenda yeye. Akiwa bingwa anaenda, hakuna mshindi wa pili sijui wa tatu, kwa sababu namba zetu ilikuwa hatutoi watu wanne. Si ndivyo? Kwa hiyo Yanga alikuwa anaenda zaidi ya misimu mitatu peke yao. Kwa hiyo akatuambia wa mchangani. Kuna utani ambao unakutengeneza, yani utani ni jiwe linarushwa gizani kwamba linakusukuma wewe ufanye vizuri na wewe uende. Lakini sio utani wa kuleta kitu ambacho kina uhalisia. Kwa hiyo mimi kitu ambacho kuwa sikipendi, nahitaji ulete utani ambao unatuambia hiki kitu unachokifanya wewe, ongeza juhudi uje huku. Yap. Lakini unatufananisha na kitu kwamba unatuona sisi kama wajinga. Wanasajiliwa wachezaji ambao hawana level ya kuja kuichezea Simba, bado unatuaminisha vitu vya ajabu ajabu, si ndivyo? Hivyo vitu sivipendi. Kwa hiyo ina maana moja kwa moja anatuona kama sisi wajinga. Kwa hiyo vile vitu sasa TFF hawavitaki, comedian hatuvitaki. Na mimi naungana nao kwa sababu ni vitu ambavyo havileti mantiki. Kuna utani wa Simba na Yanga kuzodoana, ule upo. Kwamba mimi nimefanya hivi na wewe umefanya hivi, lakini sio kuongea vitu vya kwenye klabu yako kwamba tuna wachezaji sisi, mchezaji akigusa mpira sisi bwawa la mtela linajaa. Si unaona, tuona sisi ambaye tunaona uhalisia wa kile kitu ni kama labda hatujitambui. Kwa hiyo mimi naungana na TFF, wajaribu wasemaji kutumia kauli za kuweza kututengeneza sisi kama washabiki, na kauli pia zile zina uhalisia na ile story unayoiongelea, ili na sisi tuweze kuamini zaidi.
Lakini Brother Sam, tuje na hili. Msemaji wa Yanga Hajimanara alifungiwa akafunguliwa.